Sasa imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara si mwingine ni Roda Nyamai. Karibu. Rais wa Uganda Yoweri Museveni sasa amekiri hadharani kuwa Bob Njagi na Nicholas Oyoo walikamatwa na kuzuiliwa nchini Uganda. Katika mahojiano na redio za Uganda, Museveni alitaja kuwa wawili hao waliwekwa kwenye jokofu, lakini maelezo hayo yamezidi kuchochea utata kuhusu walipopelekwa wawili hawa wakati wote walikuwa wametoweka. Makundi ya kutetea haki za binadamu sasa yametoa wito wa uchunguzi kamili. Sheila Chelangat na maelezo zaidi.
Hadi kufikia Jumamosi walipoachiliwa Wakenya wawili Bob Njagi na Nicholas Oyoo, serikali ya Uganda ilikuwa imesisitiza kwa zaidi ya mwezi mmoja kuwa wawili hao hawakuwa mikononi mwa maafisa wa usalama wa Uganda. Lakini siku moja tu baada ya kurudi kwao nchini Kenya, Rais Yoweri Museveni katika mahojiano alikiri kuwa walikamatwa, akiwataja kama wataalamu wa ghasia na kudai kuwa aliwaweka kwenye jokofu kwa siku kadhaa.
That they are experts in riots. So they had come to train our people. Of course, with our very good intelligence system, we picked them up. And they have been in the fridge for some days.
They're cooling.
Kukiri kwake, Museveni alisema kuwa wawili hao waliachiliwa baada ya yeye kupokea simu kutoka kwa viongozi fulani wa Kenya.
Some Kenyan leaders rang me and said that I should hand them back I should either put them in jail here or hand them back. So we are going to, but you could see we are monitoring all of them. They all have connections with foreign countries, foreign groups funding them.
Lakini maelezo hayo yamezua maswali zaidi. Museveni hakueleza ni taasisi gani ya usalama iliyowakamata wawili hao na ni nani aliyeagiza operesheni hiyo. Akirejelea kauli ya Rais Museveni, mgombea wa urais nchini Uganda Bobi Wine ametilia shaka iwapo wafuasi wake waliopotea kwa zaidi ya miaka 5 wamekuwa wakizuiliwa na serikali ya Museveni, akitaja kuwa Njagi na Oyoo walimthibitishia kuwa walikuwa wakizuiliwa pamoja na Waganda wengine na watu kutoka nchi nyingine. Jana walipowasili nchini, Njagi na Oyoo walieleza masaibu waliopitia wakidai kuwa walikuwa wamezuiliwa katika kituo cha kijeshi.
Myself, I've been fasting. It's been very difficult, but thank you so much for your solidarity.
Makundi ya haki za binadamu sasa yanataka uchunguzi huru na wa kina kufanyika, wakiangazia kauli zinazokinzana za serikali ya Uganda, ukosefu wa rekodi na sasa kukiri kwa Museveni kukiweka bayana kuzuiliwa kwa wawili hao kwa kinyume cha sheria. Sheila Chelangat.